Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba katika picha mpya ambazo zimeonekana, picha angavu kabisa katika ukurasa wa Tanasha Donna Oketch, tunaambiwa kwamba Tanasha katika hizi picha inaonekana kabisa kwamba inawezekana katika hizi picha kuna kitu ambacho kinakuja hapo baadaye. Sasa tunaona kupitia peji moja ya Team Tanasha, ambapo huyu ni Zura, napenda nimtaje kabisa Zura, ambapo aliweza kuonyesha picha ikimuonyesha Tanasha akiwa katika room. Nadhani hii ni video mpya, au sio? Nadhani hii ni video mpya ambayo Tanasha Donna Oketch atakuja kuitoa hapo baadaye. Sasa tunaona kaandika kwamba all Kenyan all the time Donna, au sio kwamba kwa Wakenya wote kwa muda wote, huyu ni Tanasha Donna Oketch. Manake huu ni wimbo mpya ambao utakuja kutoka hivi karibuni. Tunaona mood imetoka na kwa haraka haraka ni ngoma ambayo imeonekana kufanya vizuri zaidi. Ngoja nikusomee maoni mbalimbali then tutaendelea hapo mbele. Mmoja anasema kwamba our own queen, mwingine akaandika kwamba mali safi, akaweka emoji ya fire. Mmoja akaandika kwamba hamtoi nyimbo, ni mapicha picha tu, na kucheka kwamba kinachohitajika sasa hivi ni ngoma. Na hapo kama wenyewe unaona kabisa kwamba kuna hii light, au sio, inaonyesha kabisa kwamba hapo kuna video ambayo inashutiwa, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba chimguu sasa. Mwingine anasema tangu apewe ya mkopo hatupumui. Haya, mwingine akaandika kwamba proud of her. Kwa hiyo manake wengine wakaenda ku proud, kujivunia naye, au sio? Na tunaona kabisa pembeni pale tunaona kabisa kwamba hii ni video kabisa inakuja kutokea, au sio bwana? Na inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi anataka kuja kutoa ngoma nyingine. Hizi ni picha ambazo mimi nimeangalia vizuri hata kwenye peji yake ya Instagram naona kabisa kwamba peji hii tunaona waga ana mtindo kama wa Alikiba, waga anapenda kuposti picha then baadaye unakuja kushangaa hii kumbe ni ngoma mpya. Kwa hiyo inasemekana kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kutoka, au sio? Kuna ngoma ambayo inakuja kutoka na hii ngoma itakuwa ni bomba kabisa. Kashatoa mod kwa sasa hivi watu wanajiandaa kuja kupata kitu kizuri. Tunaona moja katika picha ya kwanza akiwa amekaa chini, nyingine akiwa amesimama. Tunaona kabisa kwamba Tanasha kuna jambo ambalo linakuja, na tunaona watu wameonekana kulike hii picha kwa wingi zaidi, kama watu 49,500 watu wamejitokeza kwa wingi zaidi katika kuhakikisha kabisa kwamba wana like hii picha, au sio? Na watu wengi sana mashabiki, hata akiwemo Fahyvanny, Omah Lay, Marioo, au sio? Hawa wote wameonekana kabisa kwamba wana support. Marioo naye pia anakubali zaidi, anakubali Tanasha yuko vizuri, Fahyvanny ambaye ni mke wa Rayvanny, lakini pia tunaona Sara TZ ambaye ni mke wa Harmonize. Kwa hiyo pia bila kumsahau Omah Lay na watu wengine kibao, Juma Lokole pia ambaye ni mshikaji na pia ni mwanafamilia wa WCB, lakini pia wengine kibao ambao wamejitokeza katika kulike hii hapa hii picha. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba kuna jambo linakuja, na tunaona watu hataki kuwa disappoint, kwa sababu mimi pia najaribu kufuatilia vizuri katika digital platform zake, na nahakikisha kabisa kufahamu ni mambo gani ambayo yanaendelea katika digital platform zake, au sio bwana? Na pia ukitizama zaidi unaona kabisa kwamba Tanasha katika digital platform zake anafanya bomba sana kuliko hata YouTube, au sio bwana? Na tunaona streams zinaonekana kuwa nyingi sana. Kwa mfano ukiangalia Mood bwana ina jumla ya streams 261,000, au sio? Na tunaona huko anafanya vizuri zaidi katika streams. Anafanya vizuri zaidi katika streams na pia anaingiza mkwanja wa kutosha tu.
Unaambiwa kwamba katika mitandao ya kijamii huko anafanya katika platform, digital platform, kama Audiomack anafanya vizuri na sijui Boomplay inakuwaje, lakini pia najaribu pia kutazama pia kwenye kuangalia katika YouTube, kwa sababu YouTube sasa hivi tunaambiwa kwamba YouTube isharudi na kwa kweli ni jambo zuri. YouTube channel yake ipo, yes ipo. Kwa hiyo inaonekana muda wowote tutakuja kuona vitu vizuri, au sio? Na tunaona Mood ndani ya miezi miwili ina jumla ya viewers 384,000, kitu ambacho wengi hawajakitarajia, au sio? Kwa hiyo tunaona katika cover, nadhani ile YouTube, nadhani ile ni cover photo ya YouTube, tunaona anapatikana katika streams zifuatazo kama Apple Music, Amazon Music, kuna SoundCloud nadhani, iTunes, Deezer, Audiomack, Spotify, Tidal, TikTok na Boomplay. Huku kote bwana anafanya vizuri zaidi. Kwa sababu kutokana na akaunti yake kuhakiwa mwaka jana na kumrudishia iliweza kumdhoofisha zaidi. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana kuwekeza nguvu nyingi katika digital platform zake. Na pia ukiangalia jumla ya total views ni milioni 20 katika viewers wote ambao wameangalia akaunti yake ya YouTube, jumla ya viewers milioni 20. Kwa hiyo tunaona yeye mwenyewe sasa hivi anajiandaa kuja kutoa ngoma mpya na kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, au sio bwana? Na inawezekana nyuma ya pazia, inawezekana yeye na management yake sasa hivi wanajiandaa kuja kutoa kitu ambacho ni kizuri zaidi, na ukizingatia kabisa kwamba sasa hivi ni msanii mkubwa ambaye anaweza kufanya show sehemu yoyote. Kwa hiyo kutokana na jinsi alivyojipanga baada ya Mood, sasa hivi tunaona sasa hivi watu wanajiandaa kuja kupata EP, au sio? Kupata EP, na hiyo kwa namna moja ama nyingine inaweza kumsaidia kuweza kufika kule anapotaka kufika, japo ni kugumu, lakini kwa namna moja ama nyingine inabidi apambane, au sio? Inabidi apambane, lakini pia inawezekana aweze kutoa ngoma mpya ambazo zitaweza kumsaidia iweze kufika kule ambako anataka kufika. Kwa hiyo hizi picha tunaona hata amelike Omah Lay na Marioo na Fahyvanny, maana yake kwamba kuna jambo ambalo linakuja, na katika jambo hilo inawezekana ikawa ni wimbo mpya. Kwa namna moja ama nyingine wimbo huu unaweza kufanya poa kabisa. Unaweza kufanya poa, na katika kufanya huko poa basi inawezekana kabisa kwamba watu wanajiandaa kuja kupata burudani nzuri, burudani kali, au sio, kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.